Hili swali naulizaga mara nyingi sana kwa sababu na mimi najifunza iko kitu. Sisi sio kama wenzetu wa nchi zilizoendelea ambao ukikua baba yako mama yako anakununulia ka piggy bank. Sawa, kako pale. Unafundishwa kwamba eka humu. Hatunaga hiyo. Ukiipata kama leo asubuhi mi nyumbani na watoto nakaa nao. Mmoja juzi jino lake liling'oka la mbele. Kwa hiyo mambo ya kizungu tena, unajua tooth fairy, nikamwambia iweke chini ya mto. Nikasahau. Kwa hiyo akaamka jana, nikamwambia make a wish nini nini. Nikasahau. Jana akaamka ananiambia kwamba jamaa hajapita. Nikasema I say, nahisi atakuwa alikuwa busy sana. Unajua kipindi hiki meno mengi sana yanang'oka. Basi kesho fanya tena, yani jana usiku. Kwa hiyo jana mimi nikachelewa kulala, nikafanikisha huo mpango. Leo asubuhi kabla sijatoka jamaa akanifuata. Amepita bwana. Ameniwekea hela. Umeona? Fresh fresh. Kwa hiyo nikamwacha nikaondoka zangu. Hiyo yeye atakuwa nayo bila shaka, na pengine atamfanyia na yeye mtoto wake. Same as saving, na pengine hata kazi. Tunaona watoto wa Kihindi ambao tumesoma nao, watoto wa Kiarabu ambao unasoma naye darasa moja, lakini ukimaliza wewe unaenda tuition, yeye anaenda dukani kwa babake.
Yes.
Anakaa pale, anafundishwa biashara. Juzi na rafiki yangu alimpoteza mama yake na baba yake. Bahati mbaya au bahati nzuri, wale wapambaji ni wale wale, familia moja kubwa ya Kihindi. Na muda wote walikuwa wakija wanakuja na mtoto mdogo, watu wazima na mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo ndo anatumwa, sijui kachukua sijui nini nini, dogo kabisa. Na hii ni business ambayo imekuwa ikienda katika familia, ina maana na wenyewe pia wanamuingiza humo kidogo kidogo. Lakini sisi hatunaga hiyo. Sisi hatuna mtu ambaye anakufundisha save au nenda kazini kwa mama yako. Ni yani katika 100% labda 0.000 half ndo wanafanya hivyo. Na pengine madhara yake ndo haya ambayo tunayaona kwamba ukipata tutumbue.
Yeah.
Tukikosa fresh tutulie, tufanye mipango mingine, tutege mabomu, ikija alhamdulillah. Huku unavyodhani wewe tutatoka lini?
Wako watu, kwa sababu tukisema hawapo, wapo. Mimi sio, I'm not as good, that good, lakini I'm trying to you do what I can, na ninachofikiria kiko sawa. Umeona? Alafu wengine watu wanawaponza sifa, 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 sifa ambazo hazina maana yoyote. Nakumbuka kuna siku za nyuma nilianzishaga kundi linaitwa Powerful Four. Nikawaleta wenzangu na nini, tukawa tunafanya kazi pamoja. Sasa wale wenzangu nafikiri kuna kitu walikuwa hawajakielewa. Walikuwa akili zao zinafikiria sifa zaidi, kwa sababu unakuta mtu anashindwa kuelewa, anasema kwamba huyu JD huyu, hii muziki akipiga hii, labda ndio maana mademu
Shazi.
wanamfuatafuata sana. Basi mtu anakimbilia anataka apige hiyo muziki. Hawajui kwamba yani mimi naweza nikakupa nyimbo hizo hizo ukapiga wewe na watu wasizielewe, lakini nikizipiga mimi watu wanazielewa. It's art ambayo ipo, umeona. Kwa hiyo the best thing is to focus on what you can do best, kwa sababu tulivyotoka Billicanas miaka ile kulikuwa kuna watu ambao wanaweza kupiga bolingo sana, mwingine anaweza kupiga house sana na raga, mwingine hip hop. Mimi nilikuwa hip hop na R&B. Kwa hiyo na hip R&B si unajua?
Ndo mambo yote.
Ndio mambo yote. Kwa hiyo lakini mimi nikawa nawaambia siku zote, jamani, look here guys, this is not about sifa. This is about kufanya kitu chetu kiwe kitu chetu. Wakati tuko Billicanas tulikuwa managed vizuri. Walikuwa wanatupangia, na walikuwa wanatupangia kwa sababu wanajua nani anaweza nini.
Na strength yake, yeah.
Anajua nini na anaweza nini, na akikifanya anakifanya vizuri. Kwa hiyo tukawa tunasikiliza tunavyopangiwa. Tumekuja huku sasa, badala ya kuendeleza kile ambacho tunatakiwa kukifanya, mtu anakurupuka tu from nowhere. Mtu ambaye anatakiwa kupiga bolingo au nyimbo za Kiarabu, unashangaa ghafla kakurupuka in the middle of nowhere, anaanza kupiga nyimbo zote.
Anapiga jeje.
Umeona? Anapiga nyimbo zote za R&B. Mtu ambaye hatakiwi kupiga hiki, unashangaa akapiga hiki. Alafu watu baadaye walibadilika tabia, wakaja kuwa walevi, lakini that's okay. Point yangu ya msingi ni kwamba mimi niliwaambia kama kuna mtu kati yetu ana uwezo wa kufanya cha kwangu ninachokifanya mimi kama mimi au zaidi ya mimi, si umeelewa? Mimi niko tayari nikae pembeni niwe na unajua ile nimpepe bendera niwe namshangilia, kwa sababu it's all about work, it's all about money. Tumekuja hapa kufanya kazi ili tu Tupate kitu.
Tupate kitu.
Umeona, mwanzo tulikuwa tumetawaliwa, sasa hivi tunajitawala wenyewe. We have to be, yani tuwe makini katika hilo. Lakini ndio vitu ambavyo walikuwa hawajavielewa na mambo mengine mengi. Baadaye naona ile Powerful Four ikashindikana. So sifa watu zinawapoteza sana.
Okay, nataka tuongee sasa mapenzi yako na Bongo Flava kwa sababu kwa ukweli kabisa katika watu ambao wameziaminisha familia nyingi za hawa ambao wanafanya mziki sasa hivi kwamba hiki ni kitu kizuri na hii inaweza ikawa biashara, wewe ni mmojawapo. Mimi kwa masikio yangu na macho yangu nimeona, najua sio sawa kusema lakini ni sawa kwa sababu wewe sio ambaye unasema. Wengi umewasaidia kufika pale ambapo wanafika pamoja na kujua ndoto zao na kuzikamilisha. Kama wanasema asante, kheri. Kama hawasemi pia it's all good. Nataka kuijua siku ya kwanza ambayo uli fall in love na Bongo Flava na uliamini kwamba hii inawezekana ikawa mtoko.
Kiukweli mimi moyo wangu ulikuwa kwenye kuhakikisha kwamba wasanii wanafanikiwa. See, it's because of the love of the music that I have. Unajua, when you have love for something, sometimes you, kama vile ukimpenda sana mtu wako, unaweza hata yani usio na habari hata kama ana hela au hana hela. You understand? So I think that's what happened because of the love of the music. Yani nilikuwa nikisikia nyimbo ambayo inafaa, at least ina dalili ya kufaa, basi nilikuwa naona yes, I have another one on my playlist. This is how it's going to be. Yani tunatakiwa tuwe nazo nyingi kadri iwezekanavyo ili tuweze kuufikisha ule muziki pale unapotakiwa kufika. Lakini it was different from other DJs and presenters. Wao walikuwa wanaona kwamba it's an opportunity kujipatia wao pesa, riziki.
Riziki.
Kwa hiyo sometimes unakuta hata ile focus inapotea. Kitu kibaya unakitafsiri kuwa kizuri, na kizuri unakiacha kwa sababu kile ambacho kinachostahili. Mimi nilikuwa nawaambia straightforward wasanii kwamba ikistahili, kama inastahili kupigika, basi nyimbo yako utaisikia redioni. It doesn't matter. Nakuta msanii pale anakuja viatu vimepinda, kachoka, anakupa eti shilingi 10,000, shilingi 20,000. Unamwangalia chini unamwambia we, kwanza nenda kanunue viatu. Si umeona? Au nenda katengeneze more copies uweze kupeleka sehemu nyingine ili iweze kusaidia. Mimi nitaisikiza nyimbo yako, kama itafaa mimi nitaipiga, wala usijali. Nilikuwa napiga nyimbo za wasanii wengine hata sijawahi hata kukutana nao. Maanake wengine hawapati nafasi ya kuniona, wanaziacha tu. Nazisikiliza nikiona zinafaa napiga. Baadaye msanii anakuja kujitambulisha kwangu.
Ni yule fulani.
Mimi ndio yule fulani kaka, nashukuru sana. Ndio wewe. I say you're doing a good job. Umeona? Kwa hiyo that's how it began. Na hata wasanii wengine kama wakina Mr. Nice na nini. Mr. Nice mimi nyimbo yake nilikuta ilishatupwa. Kuna watu walitranslate tofauti nilivyosema hivyo wakasema waliandika sio kichwa cha habari kwenye gazeti moja wapo eti DJ JD amuokota Mr. Nice kwenye pipa la taka. Yaani watu wa ajabu sana.
Gazeti inabidi liuze shehe.
Lakini the truth ni kwamba nyimbo yake ya kwanza, mara ya kwanza nilikuta imetupwa, yani CDs ambazo zimetupwa kwenye dustbin. Nikazikuta nikaamua tu nizisikilize. Niliposikiliza nikasikia nyimbo mbona kama iko sawa hii. Basi nikaanza kuichukua nikaanza kuipiga redioni. Lakini baadaye ilivyokuwa inazidi kufanya vizuri, nilikuwa nafanya compilation moja. In fact sio compilation, ilikuwa it's a non-stop, first non-stop Bongo Flava tape. Nilikuwa nafanya. Ilikuwa inaitwa DJ JD's Bongo Explosion Volume 1. Kwa ikabidi ni contact baadhi ya wasanii kununua nyimbo zao ili kuweza kuweka mle. Sasa Mr. Nice nikikuambia, nilipomtumia taarifa aje, alikuja. Nilipokuja nikamwambia, bwana, nilikuwa nataka kununua nyimbo yako. Akaniambia sawa kaka, anatetemeka. Akaniambia namuuliza shilingi ngapi? Hapana kaka, hamna shida, unaweza ukaichukua tu. Nikamwambia naomba nikulipe tafadhali.
Nikulipe.
Ah kaka, hapana, mimi naomba tu uichukue. Nikamwambia no, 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 no. Naomba nikulipe wewe, si umetoa pesa? Umetoa bei gani wakati unarekodi wimbo? Akasema kwanza, akasema alitoa shilingi 50,000. Nikamwambia sasa mimi unaniuzia bei gani? Basi kwa sababu akaona nasisitiza zaidi, akaniambia basi kaka, unipe shilingi 20,000. Nikamwambia 20,000? Wimbo umerekodi kwa shilingi 50,000, nikulipe shilingi 20,000? Haiwezekani. Basi mimi nikatoa 100,000 nikampa Mr. Nice. Nikamwambia hii 100,000 sasa Kwa sababu nyimbo umerekodi shilingi 50,000, nenda karekodi nyimbo zingine mbili. Alafu ulikuwa unataka shilingi 20,000, si ndio? Nikachukua 20,000 nikampa. Ndo mwanzo wa zile nyimbo zile kikuku cha Mama Roda sijui na nini na nini, kikulacho, ndo ile hela yangu ile.
Na kikulacho. Okay. Nataka nikukaribishe chakula kwa sababu na swali jingine kubwa ambalo linakuja karibu. Hapo tutakiweka kwenye meza mbele yako. Ukisikia harufu nzuri, kwa sababu lazima utaisikia, unaweza kuendelea tu. Knife and fork ziko upande wako wa kulia wa meza.
Wow.
Karibu sana.
Combination, bonge la combination.
Bonge moja la combination.
Hii Zuchu ni nini na nini?
Ni mishikaki ya kuku hiyo hapo na hizo na viazi hivyo, si ndio? Ndio. Karibu sana.
Amazing.
Amazing indeed. Sasa Mr. Nice ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walitamba sana katika watu inavyosemekana, na mimi pia naamini kidogo kwa sababu enzi zile nilikuwepo, katika watu ambao walitengeneza pesa nyingi kipindi kile. Inawezekana ikawa tulikuwa tunaambiwa, lakini mfukoni kwake kutupu, but Allahu yaalam. Yeye ni mmoja wapo. Kwa uelewa wako, unadhani kitu gani kilienda wrong kwake yeye?
Mimi nafikiri unapoanza kuwa na pesa na haswa zikishaanza kuwa nyingi, umakini unatakiwa uongezeke zaidi. Yani urudi ile ujiamshe. Yeah, you have to wake yourself up like, hey, yeah, mbona huku unapoelekea siko? That's what I do me all the time. Kwa mimi nafikiri Mr. Nice alijisahau. Yani alikwenda sana bila kukumbuka kurudi. Hii inatakiwa unakwenda unarudi unarekebisha, unakwenda unarudi unarekebisha, unakwenda unarudi unarekebisha, and that's how you can maintain muziki wako kwa muda mrefu. Nafikiri hata unamuona mdogo wetu Chibu anajaribu kweli, anajitahidi kwenye ku reinvest. Kwa hiyo nafikiri that's what happens mpaka leo unamuona ana maintain, anaendelea kufanya vizuri.
Unadhani darasa la Mr. Nice, unavyosema darasa namaanisha maisha ambayo yeye ameishi, ndo ambayo yanamfanya Chibu awe makini?
Inawezekana, lakini inawezekana naye ana ujanja tu, yani is natural smart. Umenielewa? Kwa sababu sio kila wakati kila jambo zuri mtu akilifanya lazima awe amejifunza. Kuna mengine unajifunza, au sio lazima kujua njaa inauma kiasi gani, lazima ulale na njaa au ukae nini. Unaweza ukawa tajiri, mtoto wa tajiri, hujawahi kulala na njaa hata siku moja, lakini unajua njaa ikiuma inaweza ikamfanya nini binadamu. Lakini Mr. Nice nafikiri kwa kipindi kile ni wale wasanii ambao wanatembea na maburungutu ya hela, unajua eh? Yani like that.
Baada ya kutokea kilichotokea kwenye maisha yake, ushawahi kukutana naye mkaongea? Alikutafuta?
Cha ajabu ni kwamba miongoni, yani maisha ya ajabu, miongoni mwa watu ambao baadaye walikuwa yani hawataki kabisa kunisikia, Mr. Nice alikuwa ni mmoja wapo.
What happened there?
I don't know. I don't know. Unajua sometimes ile watu wana tabia ya kuwa ili wasijilaumu, wanatafuta namna ya kukulaumu wewe kwanza. Na hiyo kesi imeshatokea, mimi imeshanitokea sana. Unajua mimi nimesaidia wasanii wengi kama unavyojua, lakini sijawahi kumsaidia msanii kwa ajili ya kupata chochote. Yani kabisa, yani moyo wangu hujawahi kufikiria hicho kitu. Umeona? Na ndio maana mara nyingi sijawahi kumsaidia msanii kama manager. Yani mimi namsaidia msanii baada ya kuona ana uhitaji. Kipaji kipo, alafu ana uhitaji. Mr. Nice ni miongoni mwa wasanii ambao kama nilivyokuambia alikuwa anataka kunipa wimbo wake bure. Mimi nikamwambia haiwezekani. Akaniambia ninunue kwa shilingi 20,000, nikamwambia bado haiwezekani. Nikamlipa shilingi 100,000 kwa ajili ya kumsaidia aweze kwenda kufanya nyimbo zingine. Umeona, yote ni kwa sababu niko najali, nataka watu wafanikiwe. Na baadaye alipokuja kufanikiwa kuwa anafanya vizuri, automatically tu akaona kama vile labda akiambatana na mimi atakosa. Umeona? Na badala yake akaamua kuwa kama kuwa against vile na kuamua kunisema tu vibaya kwa watu na vitu kama hivyo, lakini hakuna baya ambalo nilimtendea, hakuna kosa ambalo nilimtendea, na mimi niliacha kama ilivyo. Baadaye lakini alishawahi kurudi kuja kuniambia, da kaka, kwa kweli mimi nimekukosea sana. Katika watu ambao nimewakosea Wewe nimekukosea mno. Hujanifanyia lolote baya, lakini mimi tu kaka naomba nisamehe. Nikamwambia bwana, ndugu yangu, yameisha. Miaka imeenda na mimi katika miongoni mwa watu ambao I don't hold anything against anybody, mimi I don't hold things against people. Kwa hiyo iliisha na nikamtakia kila laheri katika maisha yake. Same applies to Afande Sele. Afande Sele alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa yani wananibembeleza, kaka naomba nisaidie. Mimi unajua pale kwa Majani palikuwa hapaingiliki pale. Wasanii kama akina Afande walikuwa wanakaa kule. Yani hata pale kwenye ile ukuta kigeti, karibu na kigeti kile walikuwa hawaruhusiwi.
Kigeti.
Wanakaa kule wanaogopa kabisa. Sasa mimi of course Majani alikuwa mtu wangu. Tulikuwa tunaheshimiana sana. Kwa hiyo nikifika pale naingia, hamna tatizo yote, mimi si ndo the top radio presenter bwana and DJ. Kwa hiyo nafika pale sasa, nilikuwa namkuta pale Afande, kiniona anikimbilia, kaka vipi, salama kaka, mimi naitwa Afande bwana. Wewe kuna nyimbo moja naipigaga ya kwako. Nilikuwa hata simjui. Of course yeye ananiambia kwamba wa Morogoro na vitu kama hivyo. Mimi wa Morogoro mwenzako na nini na nini, nikamwambia basi. Kila siku akawa ananisumbua sumbua, ikaenda ikaenda ikaenda, baadaye nikasema kutokana na huu usumbufu basi ngoja nimsaidie. Nikamwita nikamwambia sasa sikiliza, this is how it's going to be done. Unajua hivi vitu mimi nafanya, lakini mwisho wa siku nahitaji kukufanyia zaidi. Sitaki kufika katika level ambayo yani siwezi kufanya labda kwa sababu nimetumia pesa nyingi. Umeona? Ni vyema kuwe na namna ambavyo hii pesa itarudi kwa ajili ya kuendelea kukusaidia.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo niambie katika process hii ungependa kiasi gani cha mapato yako utakayokuja kuja kuyapata yaendelee kukusaidia ili na mimi nipate nguvu ya kusaidia zaidi kuliko hapa nilipo kuwa nafanya. Akaniambia kaka, sijui wewe unatakaje? Nikamwambia sema tu. Akaniambia kaka sema wewe. Umeona? Nikamwambia hapana sema. Akasema basi mimi nichukue 20%. Yaani yeye achukue 20%. Umeona? Nikamwambia we 20%. 20% kwa nini uchukue 20%? Wewe ndio mwenye mali tena, uchukue 20% haiwezekani. Kaka basi labda nichukue 40. Nikamwambia hapana. Basi nichukue 50. Nikamwambia haiwezekani. 50 kwa 50 bado ni nyingi. Sasa look here, tufanye kitu kimoja. Kwa kuwa mimi nataka niweke nguvu kubwa sana katika kazi yako, mimi naomba basi at least nichukue 30%. Sio kwa sababu na manage, kwa sababu nataka kumsaidia. Basi tukakubaliana vizuri. Basi nikaendelea na mchakato, weka vitu vyake sawa, nini nini nini, kisha kwamba tena njaa tena ile hana kwa miaka ile, unajua hiyo that's very level ya juu sana. Mimi nikapata safari ya kwenda Uingereza. Nikamwambia afande, mimi naenda zangu UK. Kwanza nikampeleka kwa Hindi wadosi wakati huo. Msanii wangu na nini na nini, tuna mpango huu na huu na nini na nini. Kwa hiyo kuna nyimbo kadhaa zimebaki nahitaji kurekodi. Wadosi, kwa sababu nimempeleka mimi na heshima niliyokuwa nayo, faster wakasema basi hizo nyimbo zilizobaki sisi tutazilipia kwa Majani afanye na vitu kama hivyo, na contract iko sawa, kila kitu kiko fresh, poa poa. Basi haya, mimi nikaondoka zangu, wao wakalipa kwa Majani. Nimeondoka niko UK, nikapata taarifa sikaa sizielewelewi. Nikasema nikirudi nitajua, nitamaliza.
Tamaliza.
Basi nilipofika, nakumbuka nimefika nilikuwa na concert ya Professor J Morogoro, na Afande alikuwa miongoni mwa wasanii ambao kila nikifanya kitu kwa kumpromote nilikuwa namuweka kwenye list ili watu wamjue, wampromote. Basi nilipofika tu Afande akasema na yeye anataka kuwepo kwenye show. Nikamwambia no Afande, sasa hivi tulipofikia, wewe sasa hivi subiri show yako. Uko pazuri sana, kwa hiyo subiri show yako tukupike vizuri ili uje ufanye show yako kama wewe, achana kufanya show za watu. Akaniambia kaka, pia nilikuwa nataka tuzungumze. Nikamwambia sawa, basi nitakuja Morogoro tuzungumze. Nilipofika Morogoro akaja Afande hotelini kwangu kanifuata. Kunifuata akaniambia kaka, nimekuja kuzungumza kwamba bwana ile asilimia 30 ni nyingi sana. Umeona? Ni nyingi sana.
Ndugu zangu wanataka kunitenga kwa ajili ya hiyo asilimia. Nikamwambia, ndugu zako leo umeibuka, wakati huo unakuja kwangu hata hujui shati lako umelivaa mara ngapi, viatu vimetoboka, leo kuna ndugu zako wanakujua wanasema hii. Nikamwambia, okay. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Akasema bwana 20%. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu 20% ni fair, sio mbaya. Lakini sasa at the same time nikasema sasa, nikaingia kidogo giza, sema kwamba what is going on, kwa sababu huyu mtu mimi intention zangu is not to pocket single of his money. My intention is to make sure kwamba he is the first hip hop artist ambaye atavuka mipaka ya Tanzania na watamjua watu kikiwezekana kimataifa. Yani ndio nilikuwa na ndoto hizo. Kwa sababu Afande is skillful, yani ana uwezo. So mimi mtu mwenye uwezo, mimi ndo nataka ili yani na kwa uwezo wangu na uwezo kwa kipindi kile najua nikisema nimesema, na unanijua. Nilikuwa nikiongea nimeongea. Sijakaa sawa, kaja tena. Yani haija muda hajapita kaja tena akasema kaka mimi naona kumbe watu washauri wanashika masikio. Kaka mimi naona itakuwa ngumu kufanya kazi na wewe.
Kufanya kazi.
Nikamwambia basi haina shida. Nafikiri basi tukutane nyumbani ili tumalize utaratibu vizuri. Basi tulivyofika akaja sikio nyumbani, akaja na mshikaji wake mmoja. Mimi nimeshaandika list ya vitu ambavyo anavijua yeye. Nikamwambia afande unaijua hiki, hiki nakijua, hela hizi, hiki tulimpa, ulisema mke wako mtoto si ana shida gani, si nini na nini, unazikumbuka? Yeye anazikumbuka. Hiki unakumbuka simu, unaikumbuka hiki ulifanya nini, yani vyote. Akasema navikumbuka vizuri sana. Basi nikamwambia hapa chini naomba usaini tu kwamba kazi zako kabla hazijatoka mimi hizi nirejeshewe, au sio?
Ni clear.
Sihitaji faida, sihitaji nini, nahitaji tu hivi ambavyo nilishakupatia. Basi tukakubaliana vizuri na akasaini, sio kwa ubaya wala nini. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya kusaini, alipotoka pale akaenda kusema kwamba mimi mwizi, mimi sijui kitu gani, yani akaanza kusema maneno yote ambayo yanawezekana. Yani huo ndo mfano na kueleza. Yani mtu anasema tu from nowhere.
Yeah.
Kwa hiyo anakujengea chuki mtu, lakini nashukuru mambo yaliisha. Hii tunazungumza vitu ambavyo vilivyopita, na I hope we will understand kwamba sizungumzi kwa ubaya, ni history tu, historia tu, na binadamu wanapitia changamoto na vitu kama hivyo.
Yeah. Ni history tu hapa.
Hiyo ndio ikaanzia hapo, afande akizungumza mpaka na vyombo vya habari, media hizi, anasema yule jambazi tu, yani
And so unajua kwamba Afande anaweza kuongea, ya?
anaongea, afande anaongea, afande anaongea bwana.
Sawa. Afande anaongea sana.
Umeona uwezo huo anao. Umeona. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi sijawahi kujibu. Sijawahi kukaa kujibu kwa sababu mimi I believe in that. Strongly believe in that. Mtu akizungumza jambo ambalo sio kweli, una sababu ya kulijibu sometimes.
So siku hizi unafanya nini?
Mimi ni mfanya biashara tuseme. Ni mfanya biashara, lakini nina club, nilifungua club inaitwa Club Legends, na hivi karibuni na mpango wa kufungua kitu kingine ambacho ni club pia.
Okay.
So wataisikia, they will hear about it. Lakini mimi naweza kusema ni mfanya biashara kwa kifupi, na line yangu ya biashara kwa asilimia kubwa ni hiyo hiyo muziki.
Yeah, entertainment.
Yeah.
JD, thank you so much sana sana kwa kuja. Mimi na wenzangu tunashukuru sana. Zaidi binafsi kwa sababu nakufahamu muda mrefu, na kushukuru kwa mchango wako kwangu mimi binafsi, kwa kunisaidia kunipa confidence kwenye maisha yangu na kwenye kazi yangu ambayo nafanya. Siku nyingine tutakuuliza siku ya kwanza ulivyoniona ulikuwa unafikiria nini. Sio leo. Stop laughing. So thank you.
Yani hiyo siku siwezi kuisahau.
Asante sana.
Yani nimeambiwa nenda kuna kabinti kako hapo, akasema kabinti ka Kihindi.
Uniambie ilikuwaje?
Wewe.
Kuna kabinti kako hapo kakinde, nenda kachukue ukaonyeshe onyeshe.
Najua kwamba tako sina, lakini ndo nitaala kindi tena.
Sio nywele zako ulikuwa
Yeah.
nywele ulikuwa unaziachia hivi alafu una nywele mashallah.
Zipo zinakuja inshallah.
Umeona sasa hizi ndo zilikuwa zinawachanganya. I cannot forget that day kwa kweli. Umekaa pale so innocent like kadogo. Na lakini you are talented kwa kweli, kwa sababu within no time umeshika vitu vikaenda sawa.
Asante.
Yani sometimes nilikuwa nakumbuka ulikuwa unanipokea.
Nakupokea, yes.
Unanipokea kabla hujanipokea, tunaongea kidogo.
Yeah, unanianzishia
Watu walikuwa wanapenda sana.
sana sana.
Walikuwa wanapenda sana.
Asante, asante sana.
Thank you very much. Thank you for having me here and nimefurahi.
Na mimi pia.
Nimefurahi sana nilipopata simu yako.
Yeah.
Nikasema, at least kumbe watu wananikumbuka bado.
For sure.
Yeah.
Kwa hiyo asante sana, asante kwa kila kitu ambacho umekifanyia na unaendelea kufanyia mziki wetu na watu wengine, kwa ajira ambazo unatoa. Sisi wote humu ndani tunakutakia kila la heri. Asante sana. So there you have it. Jamaa ndo huyo hapo, kitu kimekaa kwenye meza na kimeshazungumza yale ambayo tulikuwa tunataka ayazungumze, na pengine mengine zaidi yatakuja siku za mbele kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru wewe kwa kuangalia na kwa kutusikiliza. Until next time, acha tumalizane na Mbosso na Zuchu. Take care.